Ni wakati mwingine tena na tarehe nyingine, leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tumeweza kutembelewa na mgeni ambaye kwa majina yake atajitambulisha na kusema yeye ni nani na kwa nini yuko hapa leo. Aise, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Kilengule Health Online TV.
Yes. Tungeweza kufahamu, tujue wewe ni nani?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Misango Maximilian. Ninafanya kazi ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Karagwe.
Ndio.
Ninaratibu shughuli za kifua kikuu na ukoma. Kwa ni mtaalamu wa kifua kikuu na ukoma katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe.
Okay. Kama jinsi ambavyo umeweza kusikia ndugu mtazamaji kwa namna alivyoweza kujitambulisha mgeni wetu. Sasa asante kwa sababu wewe ni mtaalamu na unaratibu swala la kifua kikuu katika wilaya yetu ya Karagwe. Je, kwa ufupi unaweza ukatupa takwimu ya namna gani ugonjwa wa kifua kikuu umekuwa ukiendelea kuisumbua Karagwe?
Asante. Nafikiri baadaye kule tutakuja tuone jinsi ugonjwa unavyoenea, lakini kwa kweli kifua kikuu bado ni tatizo, na sio kwa Karagwe tu. Niseme tu kwa nchi nzima na kwa mkoa wetu bado ni tatizo. Kwa kifupi ukiangalia takwimu, kwa mfano kama mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na wagonjwa 344 kwa mwaka jana, mwaka mzima wa 2023.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia kwa mwaka huu 2024 hadi kufikia mwezi wa 10 tulikuwa tayari tuna wagonjwa 184. Sasa ukiingia ndani zaidi utaweza kuona bado tuna wagonjwa wengi ambao hatujawagundua. Sababu shida ni kwamba utaratibu wa kuwagundua ndio unakuwa mgumu kidogo, lakini wagonjwa bado wapo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, sio kwa Karagwe tu, ni kwa nchi nzima.
Ndugu mtazamaji, na umeweza kusikia kwamba kifua kikuu imekuwa ni ugonjwa ambao umekuwa ni tatizo kubwa sana katika ngazi yetu ya wilaya, mkoa, lakini bado hata kitaifa. Sasa labda inawezekana tumesema kwamba unapata changamoto namna ya kuwagundua wale watu ambao tayari wana maambukizi ya kifua kikuu. Sasa hatuwezi kusema kwamba tutaangalia namna ya kuweza kugundua kwa sababu bado mtazamaji atatakiwa kuweza kujua, ajue kwanza kwamba kifua kikuu ni nini. Je, tunaweza tukapata ufafanuzi kidogo nini maana ya kifua kikuu?
Nashukuru sana kwa kunitembelea, kwa sababu napenda sana kupata nafasi hii kuweza kuwaelimisha jamii kuhusiana na tatizo la kifua kikuu. Kifua kikuu ni ugonjwa ambao unaenea kwa njia ya hewa na unasababishwa na bakteria ambao kitaalamu tunaita Mycobacterium tuberculosis.
Yes.
Kwa hiyo sasa mgonjwa anapokuwa anakohoa au anapokuwa anacheka au anapokuwa anaimba au anapokuwa anapiga chafya, hizo zote ni njia ambazo anaweza akamwambukiza mtu yule ambaye hana ugonjwa. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani watu wako katika hatari ya kuambukizwa. Yaani huyu anapokuwa anaongea, anapiga story na mwenzake, anafanyaje, vyote vile ni njia mojawapo ya kuweza kumwambukiza mtu ambaye hana ugonjwa. Yeah.
Asante sana, asante. Tumeweza kuona maana ya kifua kikuu, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Huenda mimi na wewe tulikuwa hatujui kwamba kifua kikuu ni nini na unawezaje kuleta athari kubwa sana kwenye jamii. Athari yake imekuwa ni kubwa sana. Lakini ndugu mtaalamu, unaweza ukatupeleka kidogo tukaweza kujua namna gani huu ugonjwa unaenea?
Asante sana. Kama nilivyosema au nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba ugonjwa huu unaenea kwa njia ya hewa. Sasa mtu anapataje kifua kikuu?
Ndio.
Yule ambaye alikuwa hana, kwamba maambukizwaje kifua kikuu? Cha kwanza kabisa ni kuwepo na vimelea katika yale mazingira ambapo mgonjwa yupo. Kwamba umekaa na mgonjwa karibu pale, amekohoa, hajafunga mdomo, kapiga chafya labda au ametema mate. Sasa lile eneo kama lina mgandamizo wa hewa, yani kwamba hakuna, labda tuseme iko ndani, hakuna madirisha makubwa yanayoruhusu kuingiza mwanga, si ndio? Au kuna msongamano wa watu, maana yake vile vimelea vinaelea katika ile hewa pale. Sasa kama vikielea kwenye ile hewa pale, yule mtu aliyopo karibu atavivuta vile vimelea. Sasa akivivuta vile vimelea vinaingia mwilini tayari na kuanza kuleta madhara. Kwa jambo la kwanza kabisa kuwepo na vimelea katika lile eneo ambalo watu wamekaa. Jambo la pili, kukaa na muda mrefu na huyo mgonjwa, kwamba Kwa kadri anavyokuwa anakohoa, sisi tunaita dose, anakuwa anakuambukiza kiasi fulani cha bakteria. Sasa inategemea sasa wewe umekaa naye muda gani na umepokea dozi kiasi gani. Kwa kadri dozi unavyozidi kuipokea ndivyo unavyokuwa katika hatari ya kuambukizwa na nini? Na huo ugonjwa. Swala lingine ambalo linaweza likaleta kuchangia kuenea kwa kifua kikuu, si ndio?
Yeah.
Hizi hali zetu, kwa sababu nasema kwamba wengi unakuta tumeambukizwa na vimelea. Takwimu zinasema kwamba 30% ya watu wote duniani wanaishi na maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini kinachotusaidia tu ni zile kinga zetu za mwili kuwa vizuri. Kwa hiyo endapo tu kinga zetu za mwili zikishuka, tunakuwa katika hatari ya kupata nini? Kifua kikuu. Kwa hiyo watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu ambao wana utapiamlo, si ndio? Watu ambao wana magonjwa sugu kama kansa, na kadhalika, watu ambao wana kisukari, wote wapo katika hatari ya kuambukizwa nini? Kifua kikuu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanachangia ugonjwa, kuenea ugonjwa wa kifua kikuu.
Asante sana, asante sana. Na ndugu mtazamaji, nafikiri na wewe mwenyewe kwa ufupi umeweza kuweza kuelewa kwamba ni vitu gani ambavyo vinapelekea ugonjwa huu kuweza kuenea. Na sasa baada ya kuwa tumeweza kuweza kuona namna gani huu ugonjwa unaenea, na inaonyesha kwamba ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Kati ya magonjwa tunayoyaogopa, huu itakiwa kuwa ni ugonjwa ambao tunaogopa zaidi. Lakini badala yake tumekuwa tukikimbilia kuogopa malaria na vitu vingine, umeona, lakini inaonyesha kwamba huu ni umekuwa ni hatari. Na je, tunaweza tukaweza kufahamu, mimi pamoja na mtizamaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV, tunaweza tukaweza kufahamu mambo ambayo yanaweza yakachangia kuenea kwa kifua kikuu? Karibu.
Asante. Kama tulivyokuwa tumesema kwamba ugonjwa huu kwa kweli ni hatari, na ni hatari kwa kweli, ni hatari kwa sababu takwimu za kinchi zinasema ndani ya masaa 24 wanakufa watu 72 ndani ya masaa 24. Sasa kwa sababu hizo ni takwimu za kinchi, unaweza usione tatizo kubwa, kwa sababu unaweza ukakaa hata mwezi mmoja haujaona mtu anakufa alafu wakawa wamehakikisha kwamba huu ni ugonjwa wa TB. Lakini kwa takwimu zinaonyesha kwamba watu 72 wanakufa kila siku, yani ndani ya masaa 24. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kwa kweli ni hatari. Na katika wale wagonjwa ambao wana magonjwa nyemelezi, hili ndio gonjwa la kwanza kabisa ambalo huwa linaua. Kwa hiyo sasa mambo yanayochangia kuenea ni kama nilivyokuwa nimesema kwamba msongamano wa watu, lakini vile vile hali zetu za kiuchumi, unakuta nyumba zetu labda zinakuta hazina madirisha ambayo yanaweza yakapitisha mwanga, kwa sababu wale wadudu wale Mycobacterium tuberculosis wanakufa tu kwa mwanga wa kawaida wa jua, yani UV light, ultraviolet light, wanakufa. Sasa unakuta kuna nyumba tunajenga yani kuanzia asubuhi mpaka usiku ni giza, yani hakuna mwanga ambao umeweza kunani, au unakuta una madirisha lakini hayafunguliwi, au una madirisha, nyumba ni kubwa lakini madirisha ni madogo. Hiyo ni mambo ambayo yanaweza yakachangia. Lakini vile vile kingine ambacho kinaweza kikachangia kuenea kwa ugonjwa huo ni swala zima la ugonjwa wenyewe, kwa sababu ni ugonjwa sugu, kwamba mtu anakuwa anaumwa lakini anaona ule ugonjwa ni kama ugonjwa wa kurogwa. Wengi walizani kama ni ugonjwa wa kurogwa, kwa hiyo hafikirii kwenda hospitali. Ukimuuliza habari za kukohoa anakuwa anasema ni kakikohozi tu kwa kawaida. Ni wengi ambao unakuta wanasema ni kakikohozi kwa kawaida. Ni mara chache ukaona mtu mzima akaja hospitali ukamwambia kilichokuleta hospitali ni nini, akasema nimekuja kutibiwa kikohozi. Akija hivyo basi ni referral. Yaani unakuta huyu ameshatumia dawa za kienyeji, ameshatumia za hospitali za kununua mwenyewe mpaka amechoka. Sasa ameona sasa hapa nimekaribia kufa, ndio anakuja hospitali. Kumbe kile kipindi chote ameambukiza watu wengi, na wengi tunawapata unakuta wanakuwa wamechelewa sana kufika hospitali. Kwa hiyo tunawapata katika hatua za mwisho, tunashindwa kuwaokoa wengine au tunawaokoa wakiwa wameshapata madhara.
Asante sana ndugu mwezeshaji, asante mtaalamu wa masuala ya kifua kikuu, na tumeweza kuweza kupata mwanga kwamba kumbe tusichukulie poa kikohozi, kwamba inapofikia wakati kwamba unaona una dalili zozote zile za kikohozi, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, ukipata kikohozi chochote kile bila kujalisha kwamba ni aina gani na kina ukubwa gani wa kikohozi huo, basi jitahidi sana uweze kufika hospitali, kwa sababu Huenda ikawa tayari una dalili za kifua kikuu na tayari una vimelea vya kifua kikuu na haujaweza kupatiwa matibabu kwa wakati.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni vyema kwamba ukaweza kufika katika kituo chako chochote cha kutolea huduma za afya, wakafanya check up na mwisho wa siku wakaweza kukupa taswira nzuri kwamba je, tayari una ugonjwa wa kifua kikuu au la. Asante sana. Sasa baada ya kuwa tayari tumeweza kuona kwamba mambo ambayo yanachangia kuenea kwa kifua kikuu, ndugu mtaalamu wa kifua kikuu, tunaweza tukajua vile vile kwamba wanasema kila kitu huwa kina aina yake, kwamba ukitaka kumtofautisha mtu fulani na mtu fulani kuna vingi vya kuangalia. Mwingine utamwangalia huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mweusi, huyu mweupe, au huyu ni mnene au huyu ni mwembamba. Je, katika swala la kifua kikuu tunaweza tukajua kwamba kuna aina zipi za kifua kikuu?
Asante, swali zuri sana, na itabidi watazamaji wa Kilengule Health Online TV wanisikilize vizuri katika hiki kipengele.
Yes.
Na kama ulivyotangulia kusema kwamba wakiwa wanakohoa wasichukulie poa. Mimi kama mtaalamu nasemaga hakuna kikohozi cha kawaida. Sijai kukiona, na katika masomo yangu sijai kusoma kikohozi cha kawaida. Kikohozi kama kikohozi always ni ugonjwa. Hakuna kikohozi cha kawaida. Sasa kifua kikuu tunazo aina kuu mbili za kifua kikuu.
Yes.
Cha kwanza kabisa tunasema ni kifua kikuu kinachoathiri mapafu, yani kifua kikuu cha mapafu. Kitaalamu tunaita pulmonary tuberculosis. Ni ugonjwa, yani maana yake ni kifua kikuu ambacho kimeathiri sehemu kubwa ya mapafu. Na wagonjwa walio wengi wanakuwa wana asilimia kubwa wanakuwa na ugonjwa na kifua kikuu cha mapafu. Takwimu zinasema takriban ya 70% ya watu wote wanaoumwa TB ni cha mapafu. Na aina ya pili ni kifua kikuu cha nje ya mapafu. Kitaalamu tunaita extra pulmonary tuberculosis, yani nje ya mapafu. Sasa tunasema ni nje ya mapafu ni kwamba sehemu yoyote ya mwili. Sijui tunasemaje kwa Kiswahili, sijui tunasemaje. Kitaalamu tunasema any organ can get TB, yani eneo lolote la mwili wa binadamu linaweza likapata TB. Ndio maana tunasema ni kifua kikuu cha nje ya mapafu. Kwa hiyo unaweza ukapata kifua kikuu cha ubongo, unaweza ukapata kifua kikuu cha mgongo, unaweza ukapata kifua kikuu cha moyo, cha ngozi, cha via vya uzazi, au walivyozoea kwa wataalamu wanasema UTI, unaweza ukapata kifua kikuu cha mfumo wa mkojo. Unasema kwamba ni UTI lakini inasababishwa na TB. Unaweza, yani any organ can get TB. Kwa hiyo hiyo asilimia kubwa, 30% ya watu wote wanaoumwa kifua kikuu cha hivyo basi kinakuwa kiko nje ya mapafu. Kwa hiyo kile cha mapafu ni 70%, lakini 30% ni cha nje ya mapafu. Na ni sehemu yoyote ya mwili. Narudia tena kwa kirefu. Sehemu yoyote ya mwili inaweza ikapata kifua kikuu.
Asante sana, asante sana mtaalam, na nafikiri mfuatiliaji na mtazamaji wa Kilengule Health Online TV umeweza kuona sasa. Hapa sasa tunakofikia ndo tunaenda kwenye utamu wenyewe, kwamba kama unaambiwa kwamba ni kwamba kuna kifua kikuu ambacho kinaweza kushambulia sehemu yoyote ya mwili wako, yaweza kuwa masikio, yaweza kuwa macho, yaweza kuwa. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukawa tunakutana na hivi vitu tukahisi kwamba sababu ni kitu fulani, tumelogwa au kuna mtu fulani kwa sababu jana sikusalimiana naye, kumbe sababu kubwa bwana inakuwa ni kifua kikuu.
Sahihi kabisa.
Sasa baada ya kuwa tumeweza kulitambua hilo, naomba niseme tena, nitoe rai tu kwa mtizamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu kwamba sasa kuna haja kubwa sana ya kuweza kufanya haraka iwezekanavyo kuingia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na kuweza kujua sasa kwamba je, tuna kifua kikuu cha aina ipi katika miili yetu. Asante. Sasa tukiwa tunaelekea mwisho, lakini sio mwisho sana kwa siku ya leo, naomba tuweze kujua, tunaweza baada ya kuwa sasa tumeweza kuona kwamba tuna hivyo vifua vikuu vya aina mbili, ambapo hicho cha kinachoshambulia mapafu ambacho tunasema ni ndani ya mapafu na kile ambacho kinashambulia nje ya mapafu. Sasa je, tunaweza tukajua ni dalili zipi ambazo mimi nikiziona nijue tayari hizi dalili zinanionyesha tayari nina ishara ya kuwa na maambukizi ya kifua kikuu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimefurahi sana swali lako. Kama nilivyokuwa nimeshasema, kwa kweli kifua kikuu ni hatari. Ni hatari, ni hatari.
Yeah.
Sasa ninaomba watazamaji wawe makini na ninayoongea. Sisi huku tunasema kwamba ni muhisiwa wa kifua kikuu. Kwa dalili nitakazozisema simaanishi kwamba una kifua kikuu. Watu wasinielewe vibaya wakaanza kulia huko waliko wakasema mimi tayari na kifua kikuu. Hapana. Tunasema kwamba ni muhisiwa wa kifua kikuu. Na tukishasema kwamba ni muhisiwa, basi inatakiwa uende hospitali sasa wakuchunguze, wathibitishe, je, una kifua kikuu au hauna nini kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Dalili kuu zipo tano.
Ndio.
Hizo ndizo dalili kuu. Sasa dalili kuu maana yake tunasema kwamba ukipata hata mojawapo kati ya hizo tano nilizozisema, inatakiwa ufike hospitali uonane na mtaalamu. Dalili ya kwanza kabisa ni kukohoa. Kukohoa ndio dalili ya kwanza. Tunasema kwamba kukohoa kwa wiki mbili au zaidi. Lakini mimi sishauri mpaka yani uanze kukohoa leo usubiri mpaka wiki mbili zipite ndio uende hospitali. Mimi sioni kama ni sahihi. Na kama nilivyosema pale mwanzo kwamba hakuna kikohozi cha kawaida. Wewe kama unakohoa, makohozi ambayo yatakuwa na rangi kama ya kahawia, au makohozi hayo yanaweza yakawa yana usaha ndani, au kitaalamu tunaweza tukasema kwamba ni makohozi ambayo yana ladha mbaya. Ni dalili ya kwanza ya ugonjwa wa kifua kikuu, kwamba unakohoa mpaka wewe mwenyewe unasema ili kohozi mbona sio kawaida, lina ladha mbaya au lina harufu kali, lina damu, lina usaha. Dalili ya kwanza kabisa ya ugonjwa wa kifua kikuu. Dalili ya pili, kupata zile homa za mara kwa mara. Yaani unakuwa na homa muda mwingine zinajiishia zenyewe, au na zinakuwa zinapita zinaondoka, au we mwenyewe kuna watu unakuta wanakaa na dawa ndani, anasikia kahoma anakunywa kapanado, si hatushauri. Kwa hiyo ukiwa na homa za mara kwa mara, na yenyewe ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini dalili nyingine ni kutoka jasho jingi, hasa nyakati za usiku. Yaani kwamba unaweza ukaamka ile sehemu uliokuwa umelala ukahisi kama aidha umejisaidia pale, yani maana umekojoa au umemwagiwa maji au nini, yani panakuwa na jasho jingi mpaka panaloa. Sawa? Na dalili nyingine ni kuwa na uchovu au udhaifu wa mwili, yani kwamba mwili unakuwa hauna nguvu, upo upo tu, yani ukiamka ni ndio tunakuwa tunataniana kwamba labda jana usiku ulikuwa unalima, yani umeamka umechoka. Yeah. Na dalili nyingine ni kupungua uzito. Sasa kupungua uzito, ninaomba tuwekane sawa hapa. Kupungua uzito utatambuaje kama umepungua uzito? Maana kuna watu unaweza kukaa mpaka mwaka mzima hajapima uzito.
Ni kweli.
Sasa unaweza ukaangalia kwamba umepunguaje uzito kwa kuona zile nguo zako tu. Kama ulikuwa na vazi na kutosha vizuri, lakini sasa hivi umeongeza tundu la mkanda iweze kukutosha vizuri, hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa umepunguza uzito. Sasa hizi ni dalili kuu kama nilivyosema mwanzo. Sasa unaweza ukapata mojawapo ya hizi dalili, tunasema wewe ni mhisiwa, inapaswa ufike kituo cha tiba. Na uzuri wanapofika katika vituo vyetu vya tiba, uchunguzi ni bure, yani tunasema ni bila malipo. Utafika, utachukua sampuli, tuna vipimo vizuri kabisa vya kupima ambavyo tunaweza tukapima tukakwambia kwamba una kifua kikuu au hauna kifua kikuu. Sasa kwa kumalizia, katika hizi dalili hizi, asilimia kubwa ni zile ambazo zinakuta ziko za kifua kikuu cha mapafu. Sasa wale wenye kifua kikuu cha nje ya mapafu unakuta na dalili hizi, sawa, tunawaongezea na eneo lililoathirika, nikimaanisha kwamba kama una kifua kikuu cha ubongo, kichwa kitakuwa kinakuuma, yaani unakuwa una dalili ya ile system iliyokuwa imenani.
Ndio.
Kama ni mgongo, basi mgongo utakuwa unakuuma. Kama ni cha mfumo wa mkojo, basi ndio hivyo, utakuwa unaumwa tumbo la chini, wanasema la uzazi, au kunakuwa kunatoka uchafu kule na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa na zile dalili, sawa, jumlisha na hizi nilizozisema.
Asante sana, asante sana. Na nafikiri kwa sehemu tumeweza kuona na kuweza kujua hizi dalili za kuwa unahisiwa kuwa na kifua kikuu. Tayari tumeambiwa kwamba hizo ni dalili tu kwa Mwanzo tumeambia zile dalili kuu tano zipo kwa ajili ya kile kifua kikuu kilichomo ndani ya mapafu. Lakini kwa dalili za kifua kikuu kilicho nje ya mapafu ni pamoja na ile sehemu iliyoathirika pamoja na zile dalili. Kwa hiyo jumla unakuwa na takriban kama dalili sita, ile inakuwa ni ya sehemu inayoathirika inakuwa ni ya ziada. Asante sana kwa wakati huu, na niseme kwamba kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu uliokuwa ukitufuatilia kwa siku ya leo, tusiwe na nguvu kubwa sana ya kutaka tuweze kukujazia vitu vingi, tusije tukakuchosha. Ni kipindi ambacho tutazidi kuendelea nacho kwa nyakati nyingine, ambapo tutaweza kuja kuona namna gani mtu tutaweza kujua una ugonjwa na namna gani unaweza ukaanza matibabu na nini cha kufanya inapotokea kwamba kuna baadhi ya vitu vimeenda sivyo ndivyo. Asante sana, ulikuwa pamoja nami ni Oscar Alon Kilengule, mwandaaji wako wa kipindi cha siku ya hii ya leo, na vile vile tulikuwa na mwezeshaji wetu na mtaalamu wetu, tukumbushe.
Naitwa Misango Maximilian, mtaalamu wa kifua kikuu na ukoma, halmashauri ya wilaya ya Karagwe, niko ofisi ya mganga mkuu.
Asante sana, na tuseme kwamba kwa sasa tumefika mwisho. Asante.